Crazy Rocket now available on PMBet.
Ramovic ameonyeshwa yeye kutoridhishwa na viwango vya baadhi ya wachezaji, ndio maana imefanya afikie maamuzi hayo. Inatosha hiki alichokiamua?
Kama performance ya mechi ya mwisho ndo ilikuwa ni kiwango cha mwisho cha wachezaji wa Yanga kwenye kujituma, inaakisi na hayo ambayo yeye anayazungumza na kuweza kutengeneza pia utaratibu mpya kuhakikisha kwamba wachezaji wanarejea pia kambini, lakini inawezekana ikaenda ikawaathiri pia baadhi ya wachezaji. Kama unakumbuka tushaye kumsikia Clatous Chota Chama akiwa kwenye airport ya Zambia, alikuwa anafanya interview na Ibrahim Maestro pia, si ndio?
Kipindi hicho yuko Simba.
Yes, yuko Simba. Alisema miongoni mwa vitu ambavyo kama mchezaji huwa vina disappoint ni wao kukaa wapi? Kukaa kambini. Akawa anatolea mfano, anasema yani inapendeza mchezaji una join leo labda pengine au siku mbili kabla ya nini ya mechi, lakini utaratibu wao kuweza kukaa kambini kwa upande wa Chama ufurahii kwa asilimia kubwa, lakini kuna namna yani unapopewa uhuru ukashindwa kuutumia na watu wakiwa wanakulipa, kuna namna pia wanaweza wakatumia nguvu ya ziada zaidi. Kwa mfano, mnaweza mkawa mnaambiwa labda mnatakiwa kila siku mripoti saa 2, lakini wakiona kwenye huo muda hamzingatii, wanaweza wakatumia njia nyingine kuhakikisha kwamba mnafanyaje, mnawekewa fingerprint, mtakuwa mnakatwa kila mwisho wa mwezi, ili iwe na kuonyesha pia uchungu, kwa sababu ukiwa unaenda kupokea pesa ambayo iko pungufu na ukiuliza kwa nini nimepokea hii, unaambiwa kwamba kwenye mwezi huu uliopita ulichelewa labda kuingia ofisini labda siku 5 ama siku 10.
Na ikiwa fingerprint.
Kwa hiyo ukichelewa siku moja labda makato yake ni asilimia kadhaa. Kwa hiyo mwezi ujao inaweza ikakurejesha na ikakupa nguvu zaidi ya kujituma kuweza kuwahi wapi, kuwahi kazini. Lakini anachokitarget zaidi ni kwamba wachezaji pia wamekuwa na upishano pia wa viwango. Kwa namna gani? Kwamba wanashindwa kujitunza wanapokuwa nje ya nini, nje ya kambi. Sometimes inawezekana pia hawazingatii diet ambayo wanaopewa, na labda mnatakiwa mle vyakula vya aina gani, vinywaji pia kwa mchezaji pia, kwa sababu kuna baadhi ya limitation ya vyakula pamoja na aina pia ya mazingira ambayo mchezaji anatakiwa kuweza kufanyaje, kuweza kuyaishi anapokuwa nje ya utamaduni. Na ndio maana wachezaji hata wakiwa wanapewa mapumziko huwa pia wanapewa program za mazoezi. Mchezaji akirejea akiwa ndivyo sivyo, anajua kwamba huyu wakati tulivyompa program ya kufanya mazoezi kipindi cha likizo alikuwa haizingatii kwa asilimia kubwa. Samir Nasri baada ya kurejea pre-season akiwa Manchester City alirejea akiwa na kitambi. Guardiola alichokifanya, yeye alimweka tu pembeni na nini na program, akamwambia nenda na team B kule mpaka pale nitakapokuona utakapokuwa nini, utakapokuwa fit ndio utakuja kujoin kwenye upande wa kikosi cha senior.
Fit.
Kwa hiyo ni utaratibu ambao upo, na ili wachezaji wetu wa Kitanzania wabane katika hayo mazingira lazima waishi kambini.
Okay.
Lakini ukisema uachie hivi ndio mwisho wa siku
Lakini usisahau sio wote wa Tanzania.
Yaani wachezaji wakishakuja huyu mtayari anakuwa Mswahili.
Ana adapt.
Umeelewa? Ana adapt. Kwa mfano, umeona Chama.
Okay.
Chama sio Mtanzania, ni Mzambia. Lakini angalia kipindi ambacho alichokuwa Simba, akifunga goli anakuja anaposti kwamba leo nimefunga goli. Kesho akitoa assist anakuja anaposti. Umeelewa? Sasa unaanza kujiuliza, huyu mchezaji hizi tabia hizi za Uswahili Uswahili kazitoa wapi? Kwa hiyo wanapoingia hapa nchini Tanzania wanakuwa wana adapt mazingira kama haya.
Bwana, hivi vitu hivi vipo kote bwana.
Na ni nzuri pia kwa sababu mwisho wa siku watu wanawekeza pesa zao na wanawekeza nguvu kuhakikisha kwamba mnaenda kwenda kufikia malengo. Kama malengo hayatimii, kuna muda watu wanatumia nguvu ya ziada zaidi.
Ray, wewe ni muumini wa kipi hapo? Ni muumini wa wachezaji kukaa kambini kwa muda mrefu au ule utaratibu ambao walikuja kuuingiza Gamondi wa kwamba kama tuna mechi then let's meet 2 days or 3 days before the match?
Well, kwa wale wachezaji maprofessional, kama ingekuwa ni nchi nyingine, mi ningekuwa ni yule mtu ambaye naamini katika wachezaji kuja siku 2 au 3 kabla ya mchezo. From there ndo kambi ya timu iwepo, lakini
By professional unamaanisha wachezaji wanaojua majukumu yao.
wanajua majukumu yao, wanaojua responsibility zao, wanaojua kwamba mchezaji anatakiwa kuishi lifestyle gani, wanaojua kuheshimu kile kipaji ambacho wamepewa na Mwenyezi Mungu, wanaojua kusacrifice yote kwa ajili ya kulive kwenye potential ile ambayo wako nao, wanaoheshimu career zao.
By professional
Hutaki kukutana nayo juzi
Kuna watu wanapishana nao saluni wakienda kusuka.
kusuka.
Kuna mtu juzi, kuna
Asa kusuka si ni kitu cha kawaida jamani.
Yes, ndio maana saluni
yule nani
Asa hiyo inatumia nguvu gani?
unachukua muda gani?
yule
Wewe Justa ukiendaga saluni unatumia muda gani?
Sasa mfano Juma, labda mchezaji gani ambao unaweza ukasema labda anasuka staili ngumu?
Wachezaji wengi wanasuka staili ngumu.
Kama
Staili ya Msonda, Jim Chazi wakiwa saluni. Unafikiri anatumia dakika 10 tu hizo.
mna ile ile hata lisaa imalizi.
Foleni. Foleni si zipo masaluni.
well, mimi nitabaki kwenye vile vitu ambavyo vitaathiri kiwango cha mchezaji directly.
Nisiongee.
Chakula, muda wa kupumzika, mazoezi, kufanya vitu excess ambavyo vinaweza vikafanya akija asiwe very fit. Nitabaki na hapo, of which wachezaji wengi ambapo wakipewa hii ruhusa kwamba okay, leo hii tumemaliza mechi, labda tuna mechi tarehe ya labda 25 let's say, watu wanaenda kula bata ise, watu wataenda kufanya yale mambo ambayo huwa hayafanyi wakiwa na timu. Kwa nafikiri kwangu, kwa wachezaji wa ligi ya Tanzania wamesha prove kwamba wengi hawawezi kujisimamia wenyewe kwenye diet, kwenye muda wa kupumzika, kwenye kuhakikisha career zao zinanyooka, na ndio maana vilabu vinakuja na mpango mkakati, kwa sababu Justa, zile ni hela watu wanaweka, yaani watu wanawekeza pesa zao ili kuhakikisha nyie mnatoa kilicho bora. Sasa kama wewe unafanya vitu ambavyo vinakufanya usiwe bora, ambavyo mimi naweza nikakusimamia kuvifanya ukawa bora, nafikiri hakuna haja ya kuweka jicho upande, ni wanatakiwa kurudi kambini na waanze kuishi kambini kama ambavyo walikuwa wanaishi chini ya Nasreddine Nabi. Sikumbuki masuala ya utovu wa nidhamu yakiongelewa kipindi kile Nasreddine Nabi yupo, sijui mchezaji kaonekana sehemu fulani ama video zikisambaa, lakini alivyokuja Engel, yeah,
Na mastaa walikuwa wanawahi pia kuingia nani mazoezini.
of course, like
Ustaa wote wa Mayele, lakini ndo alikuwa mchezaji wa kwanza kuripoti.
of course, lakini alipoingia Angel Miguel Gamondi, well, aliwapa uhuru kwamba okay, sisi tutakuja mechi mbili, tutakuja siku mbili au tatu kabla ya mchezo. From there tukaanza kuona clips zikisambaa, wachezaji wakionekana katika maeneo ya starehe wakati ligi inaendelea. Unajua mchezaji kupata muda wa kurefresh sio kitu kibaya, lakini una refresh katika muda gani? Ligi imesimama kwa staili gani?
Una refresh kwa style gani?
Ligi imesimama.
Mfano unaweza ukaenda tu beach and haitakuwa na shida.
Haitakuwa na shida, lakini unaonekana shisha unatolea moshi puani kama dragon. Watu lazima watakuuliza kwamba kwa nini wewe unafanya hichi kitu wakati ligi inaendelea, na ogopa sana video yako ikasambaa kiwango chako kikapungua kwa kiasi fulani. Lakini pia mimi nafikiri wangeenda mbali zaidi. Kwenye vilabu vya wenzetu Justa, kuna walimu huwa wana set rules na wanakuwa wakali kuhakikisha dressing room inakuwa inazungumza lugha moja. Ukiachana na kukaa kambini kwa muda mrefu, kuna zile faini ambazo unaweza ukawa wanapigwa mle mle ndani, kwamba mchezaji akichelewa labda mazoezini dakika 5 milioni 1.